Dunia imeharibika, dunia imefika mwisho, dunia imechafuka, dunia tupo mwishoni. Mambo yanayotokea kwa sasa hivi duniani, mambo yanayotokea sasa hivi duniani ni mambo ya kuhuzunisha sana. Ni mambo ambayo yalitokea kwenye maandiko wakati wa Sodoma na Gomora, yalitokea haya mambo. Mungu alikasirika sana. Mungu alihuzunika sana. Mungu aliumia sana. Akaachilia hukumu juu ya nchi hizo. Tukajaribu kuangalia tukaona labda iliishia kule, lakini bado mpaka leo vile vitu vilivyokuwa vinatendeka kule tayari vimerudi huko. Tayari sasa hivi vitu tupo navyo ni vitu viovu. Dunia imefika mwisho. Dunia inaelekea sehemu mbaya, wala sio Tanzania tu. Kwa kifupi ni kwamba dunia inaelekea pabaya. Dunia ipo mwisho. Mwana wa Mungu, nakukumbusha, muda tulionao ni mchache sana. Kati ya dakika tulizonazo ni tuna dakika chache sana. Mwana wa Adamu yu karibu kuja. Hebu jaribu kutengeneza njia zako sasa. Hebu jaribu kuangalia ni wapi ulipokosea ukatubu. Hebu jaribu kuangalia ni wapi ambapo unaona kwamba haupo sawa sawa, rudi ukatubu. Yesu hatoi taarifa siku ya kuja, wala haijulikani ni siku gani, wala haijulikani itakuwa ni saa ngapi. Lakini tulipewa ukumbusho ya kwamba mtakapoona hivi vitu, elewa tupo nyakati za mwisho za mwana wa Adamu kurudi kuja kubeba walio wa kwake. Sasa hebu jaribu kuangalia katika njia ulizonazo, ni njia ambazo zipo sahihi? Ni njia ambayo wewe itakufanya umuone Yesu? Je, ni njia ambayo wewe itakufanya upate ule uzima wa milele? Dunia inapoanza kuyumbayumba, wanadamu wanapoanza kufanya vitu viovu, watu waliopo juu ya dunia, juu ya ardhi, wanapoanza kufanya vitu viovu na wanapoonywa wanakataa kukubali maonyo. Tunapowapelekea Injili wanaikataa Injili. Tena tunapopeleka Injili ya kweli wanaikataa Injili ya kweli. Ila wanapopeleka mafuta na maji na mikorokoro, takataka zote za kishetani wanazikubali. Hatushangai kwa sababu tayari vilitabiriwa. Lakini ninaumia rohoni pale ninapoona mpendwa unapotea. Pale tunapojaribu kuihubiri Injili unasema ya kwamba muda bado upo, nitatubu. Pale tunapojaribu kuleta ule ukweli wa Yesu, kweli wa Yesu, Injili ya kweli, watu mnaona ya kwamba hatupo sawa. Pale tunapojaribu kuwaeleza watu, pale tunapojaribu kuambia watu, Watu leo ukiwapelekea injili ya kweli wanaikataa. Ila ukiwapelekea maji, utajiri, pokea, wanaivikubali. Mwana wa Mungu, mbinguni hatutaingia kwa utajiri, hatutaingia kwa kukanyaga mafuta, hatutaingia kwa kuchinja, hatutaingia kwa maji ya upako na vitambaa vya manabii. Njia ni moja tu ya kukubali kufuata njia ya Yesu. Dunia inapoharibika, hii dunia inapoharibika, dunia inapochafuka, Yesu Mungu waga hanakasirika. Tumejaribu kusoma maandiko, tumejaribu kusoma hadithi za watu, tumejaribu kusoma machafuko kwenye Biblia. Na Mungu alijaribu kutoa taarifa. Mungu alijaribu kuwaonya. Mungu alijaribu kutuma watumishi waweze kuwaeleza, lakini walikataa. Walizidi kueneza uovu, uovu, wanazidi kuweka uovu, uovu, uovu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 6 na ule mstari wake Mwanzo pale kwenye wakati wa Nuhu, wakati anaambiwa na Mungu, Nuhu kajitengenezee safina. Hebu acha tukasome katika Mwanzo ile sura yake ya 6 na ule mstari wake wa 12. Biblia inasema Mungu akaiona dunia na tamaa na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Hebu naomba niurudie. Biblia inasema tena, nianzie mstari wa 11 ili upate kuelewa vizuri. Mstari wa 11 inasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Na Mungu alipoona dunia imeharibika, alipoona watu wameharibika, alipoona dunia inaenda jinsi inavyotaka yenyewe, alipoona dunia imechafuka, watu wanafanya uovu, ndo Mungu akajichukulia yule ambaye alikuwa mwaminifu kwake, akamtengenezea makazi vizuri. Gharika ikaja, mvua ikanyesha siku 40. Mvua inanyesha siku 40. Inanyesha siku 40. Milima mirefu maji yalipita. Yaani milima mirefu maji yalijaa yakapita. Soma vizuri maandiko. Hiyo Mwanzo 6, 7, 8, 9 kati wa Nuhu. Siku 40 mvua inanyesha na maji yalikaa siku 150. Wakati wa gharika, siku 40 mvua inanyesha, maji yakakaa siku 150. Hebu jiulize, dunia ilipoharibika, Mungu alikasirika, Mungu alichafukwa, Mungu alikasirika, akaachilia gharika. Hebu jaribu kuchunguza njia zako. Leo naongea kistaarabu sana.
Leo naongea kwa kukumbusha. Hebu jaribu kuangalia njia zako ulizonazo. Je, zipo sahihi? Njia ulionayo mwana wa Mungu ulioichagua ipo sahihi? Mwana wa Adamu yu karibu kuja. Vitu vilivyokuwa vinatokea wakati wa Nuhu kabla gharika halijaja, leo hata duniani hapa vipo vinatokea. Kama tunajaribu kuileta Injili, mnaikataa, mnapinga Injili. Hebu tujaribu kutazama njia zako ulizonazo. Je, zipo sahihi? Zipo sahihi? Zipo sahihi njia ulizonazo? Dunia hii mwana wa Mungu tunapita, tunasafiri, ni wapitaji. Tutatafuta pesa, tutatafuta mali, tunatafuta kila kitu, lakini elewa ya kwamba sisi ni wapitaji. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Ila watu wameipenda dunia na kutafuta kwanza vitu vya duniani, afu akamwacha Mungu. Sasa mwana wa Adamu yu karibu kuja. Hebu jaribu kuangalia njia zako, jaribu kutazama njia zako, jaribu kuangalia mwenendo wa safari yako, jaribu kuangalia maisha unayoishi, jaribu kuangalia upo katika mstari gani. Mwana wa Adamu atakaposhuka leo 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 akashuka, je, kwenye kundi la kondoo na utakuwepo? Maana kuna makundi mawili tu, kondoo na mbuzi. Wewe uko katika kundi gani? La mbuzi au la kondoo? Ukiona upo katika njia mbovu, ukiona upo katika njia za hatari, ukiona upo katika njia za dhambi, ukiona upo katika njia za usherati, ukiona upo katika njia za laana za takataka zote, hilo ni kundi lako la mbuzi. Hebu toka katika kundi hilo, njoo katika kundi la kondoo watakatifu. Dunia hii ni nzuri, ni nzuri, inapendeza, ina majumba mazuri, ina magari mazuri, pesa nyingi, maisha mazuri, maisha mazuri. Lakini tunapokaa duniani, tunapotengeneza maisha ambayo yanaonekana kwa sasa hivi, tujaribu kuangalia kuna maisha ya milele na milele. Na hayo maisha sio kwamba utaenda kuiandaa kule, unaiandaa ukiwa hapa duniani. Kuiandaa kununua tofali kama unajenga, kununua sijui simenti, unaandaa ukiwa hapa hapa duniani. Uokoke, uachane na usherati wote, uachane na uwizi, uachane na ujambazi, uachane na uchawi, uachane na takataka zote. Tunaandaa hapa hapa duniani. Usitegemee tutafika mbinguni, tutahubiriwa injili ndio tuokoke. Yesu atakaposhuka, atakapokuja, hata iwe leo, kazi yake yeye ni kuchukua tu walio wa kwake. Usitegemee tena utatangaziwa mwana wa Mungu okoka. Sahau. Na Yesu hatashuka na maji ya upako, hatashuka na chumvi za upako, hatashuka na takataka zote zinazoitwa vitu vya upako. Anashuka kubeba tu walio wa kwake. Leo nimejaribu tu kukumbusha ya kwamba utazame njia ulizo nazo. Je, zipo sahihi?
Nimejaribu tu kugusia kuangalia dunia kati wa Sodoma na Gomora. Watu walipenda uzinzi, watu walinunua dhambi, watu walifanya uasherati, watu walifanya vitu viovu, watu walimtukana Mungu, watu walimdhihaki Mungu, watu waliacha kufuata njia ambazo zipo sahihi. Walipenda anasa, walipenda vitu vya kidunia. Lakini ilifika muda walilia, ilifika muda walihuzunika, ilifika muda walilia sana kwa uchungu mkubwa sana. Ilifika muda waliomba, imekuwaje? Moto unawaka, mji mzima unachomwa moto. Je, leo sisi itakuwaje kama ikitokea hapa? Kwa sababu ya watu kuwaeleza ukweli wanaokataa. Mtu akija kwako na ukweli unaokataa kwa sababu hajabeba vitu ambavyo kwenye maisha yako unaviona vipo sahihi. Ila mtu ambaye akija amekubebea mafuta, amekubebea chumvi ambayo utaenda kuweka kwenye mboga yako, utalost, utakula. Lakini hana ukweli, unamkubali. Chumvi zinauzwa 500, mwana wa Mungu. Natamani kunywa maji, maji yapo madukani yanauzwa 500, 400. Kanunue hayo maji. Lakini pokea kitu ambacho kipo sahihi kwenye maisha yako. Pokea neno, usipokee vitu. Pokea maandiko, usipokee maji ya upako. Ipokee Biblia, usipokee chumvi za upako. Pokea ujumbe wa Mungu, usipokee vitu vingine vyote. Hivi vyote vinapita. Umiliki gari, umiliki ndege, umiliki takataka zote hapa duniani. Hizi zote ni takataka, zote ni takataka. Takataka. Wapi palipoandikwa kwenye Biblia kwamba gari nitaenda nalo mbinguni? Wapi palipoandikwa kwenye Biblia kwamba nyumba yangu nitapaa nayo mbinguni? Wapi palipoandikwa ya kwamba vitu vizuri vyote nitapaa navyo mbinguni? Hamna. Sasa kwa nini usumbuke kutafuta hivi vitu? Kwa nini usisumbukie kutafuta uzima wako wa milele? Hatukatai kuwa tajiri, lakini utajiri wako hebu mtafute kwanza Mungu. Ukishamtafuta kwanza huyo Mungu, Mungu anaachilia baraka kwenye maisha yako, anaachilia mafanikio mazuri, anaachilia uzima, anaachilia uponyaji, anaachilia maisha mazuri kwenye maisha yako, anaachilia vitu vizuri. Wala hautatumia nguvu kuvitafuta. Nguvu ambayo inahitajika kwako ni kumtumikia Mungu kwa bidii zote, ni kumtafuta Mungu kwa bidii zote, ni kutafuta uzima wako wewe mwenyewe kwa bidii zote. Mungu anaachilia baraka kwenye maisha yako. Ila tumekataa, tumependa vitu vya kidunia. Na kukumbusha dunia ipo mwisho. Geuka leo, tazama njia zako. Je, upo sahihi? Geuka, rudi, ukatengeneze upya. Bwana yu karibu kuja. Bwana bado anakuita. Yesu yu karibu kuja. Nyakati tulizo nazo dunia imeharibika. Badilika mwana wa Mungu. Geuka tena mara nyingine. Angalia kule ulikotokea. Angalia kule ulikotokea. Njia zako zipo sahihi? Mimi nakukumbusha tu ya kwamba dunia ipo mwisho.